Jitahidi sana kutoa mawazo ya kujenga, sio ya kubomoa. Mimi na imani kila mmoja anajua umuhimu wa maji na kila mmoja anajua maji ni nini kwenye familia yake na kwenye maisha yake. Kwa hivyo ni vyema tutakapokuwa tunajadiliana hapa, kila mmoja aheshimu mawazo ya mwenzake. Sio huyu anaongea mwingine anasomea, sio hivyo, hapana. Mawazo yachukuliwe, baada ya hapo yawekwe maazimio, ambao maazimio hayo sasa tutayachukua, yatakwenda kwenye bodi yetu ya EWURA, watayajadili, watatuletea majawabu. Na hapa hatusemi leo hii ndo kwanza kuanzia leo maji shilingi 2000. Hapana. Hapa tunashauriana, tunatoka na mapendekezo. Na ndio maana tumewaalika waheshimiwa madiwani, watumia maji mtaa kwa mtaa, wananchi wenyewe, wadau mbalimbali, wananchi wa kawaida na watumishi wa umma. Lengo letu kuwa na mawazo ya pamoja ili tusiwe na mkanganyiko na tusiwe na kuwa na mgongano wa kimawazo. Tukitoka hapa tuwe na jibu la pamoja kwamba tumetoa mapendekezo yetu yanakwenda kufanyiwa kazi. Mpanda oye! Lakini pia niwaambie, mimi na ushauri wangu kwamba wakati tunajadiliana hapa tuyazingatie mambo yafuatayo. Moja, je, kama bei itaongezeka kidogo, ni kitu gani tutakachofaidika nacho sisi wananchi? Mimi nategemea kuona kama kweli kabei kidogo katasonga mbele, tuangalie namna bora ya kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wetu. Tusije tukawaza kuongeza gharama wakati huo upatikanaji wa maji unakuwa ni mdogo. Matokeo yake gharama inakuwa kubwa, maji hayaonekani, itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi na imani mawazo yenu mtakapokuwa mnajadili hapa, mjadili, je, sisi hata kama tukaongeza bei, lakini je, hayo maji yatapatikana muda gani, kwa kipindi gani? Kwa sababu najua bado Mpanda kuna changamoto ya maji. Lakini pia kuna miradi mikubwa inayotekelezwa ya Ikolongo 1 na Ikolongo 2. Ikolongo 1 ishakamilika, Ikolongo 2 sasa hivi mshachimba mtaro zaidi ya kilomita 10. Tunaendelea kuleta maji mjini Mpanda na mtawanyiko wa maji utakuwa ni mkubwa zaidi katika mji wetu wa Mpanda. Lakini ni imani yangu baada ya kuboresha bei, wananchi wote watumia maji wafungiwe mita ambazo zina uhakika, sio mita ambazo utakuta mtu kusoma hajui ile mita, analetewa bili tu kila siku, bili bili inakwenda bili inaenda kwa, badala ya kulipa shilingi 10,000 analipa 20,000 kila mwezi, na wakati matumizi yake ya maji hayafikii unit ambazo amezitumia. Kwa hiyo wale wasomaji wa mita wawe watu ambao wenye weledi na wenye uwezo kabisa wa kusoma. Hii ni baada ya kuboresha hiyo bei, kama tutakuwa tumeiongeza au bei itakuwa tumeiregulate sisi wenyewe wananchi wa Mpanda. Lakini pia ni vyema mkatuthibitishia kwamba kama bei itaongezeka, basi tupunguze upotevu wa maji kutoka angalau 30% za sasa zifike angalau hata 20% na hata kumaliza kabisa tatizo la upotevu wa maji katika mji wetu wa Mpanda. Hiyo nadhani inaweza kuwa ni njia pekee kwa control upotevu wa maji, maana yake tutasababisha maji hayo yaende kwa wananchi. Lakini jambo lingine, tuwe na mkakati wa makusudi wa kutibu maji. Tuwe na pointi za muhimu za kutibu haya maji ili watumiaji wa maji waweze kupata maji safi na salama katika mji wetu wa Mpanda. Tuko sasa hivi kwenye kusisitiza Tanzania ya viwanda na Mpanda ya viwanda kwa ujumla. Sasa kama tutatumia maji machafu, maana yake tunahatarisha hata nguvu kazi kwenye maeneo yetu. Kwa katika mambo ambayo ya kuyafikiria pia nalo hilo tulifikirie kwamba je, mtatusaidiaje kama kabei kataongezeka huku tutafanya nini? Je, mtatreat maji yatakuwa masafi zaidi? Lakini pia tutaandaa pointi za msingi, au je kutakuwa na utaratibu kwa maeneo ambayo hayana maji kabisa mtakuwa mnafanya vitu gani? Lakini pia kutoa elimu namna bora ya kuwaunganisha wananchi kwa gharama nafuu, kwa sababu wako wananchi wanahitaji kuingiza maji majumbani.
Apitie hatua gani, afanye njia ipi ili aweze kupata maji safi na salama katika nyumbani kwake. Lakini pia muwe na mkakati wa kulinda vyanzo vya maji, kwa sababu sasa hivi watu wanavamia kwenye vyanzo vya maji. Sisi tunafahamu kuna changamoto ya bwawa letu pale la Boko. Boko wamejaa, na imani kwamba vile pia ni vyanzo vya maji. Tushazungumza na waziri wa maliasili na utalii, naibu, ameridhia yeye kuja kuwavuna viboko, lakini siku hiyo maanake hapa mjini hamna haja ya bucha la nyama ya ng'ombe. Boko oye! Ndugu zangu, siku hiyo tukiwavuna wale boko, ukiona kitu laini kama ile nyingine ujue ndo huyo huyo. Ndugu zangu, sisi tunafikiria kwamba tuweze kupata vyanzo vingi zaidi vya maji, lakini wakati tunajadili bei, basi tuweze kuangalia na namna bora ya kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wetu. Lakini pia katika hili swala la kulinda vyanzo vya maji, wako watu wanafanya shughuli zao kwenye vyanzo vya maji, wachukulieni hatua. Sheria ipo, sheria ya mazingira, sheria ya maji, ziko sheria. Kwa hiyo tusimamie sheria kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa ili maji yaweze kupatikana kwa uharaka zaidi. Tunacho kile chanzo cha Ikorongo 2 nimekiona, lakini hivyo vyote inabidi kuendelea kuvilinda kwa nguvu kubwa ili maji yaendelee kupatikana katika mji wetu wa Mpanda. Lakini pia tujitahidi, kama tutaboresha, tuwe na vifaa vya huduma ya maji. Kwa mfano, watu wanataka kuingiziwa maji majumbani, vifaa, mamlaka yetu inakuwa haina vifaa. Sasa hii itakuwa kwamba unawalimbikizia gharama kidogo, lakini huduma zako bado ziko chini. Unapoboresha bei unachangamsha. Hii inaitwa win-win situation. Sijui kwa kiao ni kiao, sijui kwa kabila gani, sijui kwa Kibembe labda win-win situation, yani tunakuwa na mizani ile kama sheria, huku tunapata na huku tunapata, tufaidike wote.